Bila maji, bila chakula. Na ndio hii umepata opportunity ya one bottle of water. Wase ukuwa na hope ndugu. Eh? Huyo jamaa aya akaamua wacha tu, akaimwaga. Akachukua, akazungusha, akazungusha, akazungusha. Wah, God na yeye nani? Maji katoka. Maji katoka. Jamaa akafurahia bana, akarudi sasa. Akaoga hata macho, akakunywa maji, akafeel ako fiti, sasa anaweza tembea. Sasa na ujue hiyo note ilikuwa imeandika aje? Ilikuwa imeandikwa aje? After you get the water, make that bottle to be full. In case of another person. Si jamaa akafuata tu instruction, akajaza hiyo bottle, akafunga, akaweka pale juu. Akuwa anatoka, akaona chupa ingine iko na pencil na note. Akachukua. Kumbe ilikuwa map ya kutoka kwa desert. We, ndio huyo jamaa wangu. Akafikiria niende na hii map, akaona hapana. Akakumbuka ile note ingine ilikuwa kwa ile bottle ya maji. In case of another person. Si akamemorize hiyo map vizuri. Akapata njia ya kutoka. Akienda sasa, si ako na psych, alafu amekunywa hata maji ako fiti. Sasa hiyo kutembea, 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 kutembea. We, ai, akafika mahali akakumbuka hapana. Ndio hiyo tena. Mbio, mbio, mbio. Akarudi kwa kale kanyumba. Akachukua pencil na pen. Akachukua ile pencil na ile note ya pale kwa maji, akaiandika. Be with faith. This oil always works. Akarudisha. Ndio jamaa yangu akatembea akaenda. To make the long story short, jamaa alitoka kwa desert being the only survivor, na akatoka pa place iko na watu na akaweza kusaidika. Nataka kuonyesha nini? Ndio upate kitu you have to sacrifice something. Kama huyu jamaa hakusacrifice ile maji kidogo, ile one bottle of water, angepata maji mingi. Hata hiyo effort yenyewe alikuwa amesacrifice kutembea. Kama angeamua juu sasa ndege imeanguka, I'm the only survivor, wacha nikae hapa, maybe the guy angekufa ama something else inge happen juu ni kwa desert.